Sisi Iringa ni maarufu sana katika ulaji wa mbwa, na nilifurahi wakati naingia hapa, kuna mbwa alikuwa na kielele anakatiza pale, anapita pita alikuwa anakatiza katiza pale, nikasema huyu mbwa anijui mimi huyu, wewe wacha tu akaekae hapa. Kwa hiyo bila shaka next time nikija kutembelea familia ya George na Phyllis huko nyumbani mtanichinjia kambwa kadogo hivi ama namna. Hata mimi mwenyewe mara moja nikapokea ujumbe wa simu, mme wangu, mbona hawa watoto hujatumia school fees? Mzee wangu vipi baby nani? Na mimi ni padi sijaoa, lakini message imeingia. Target mambo haya matatu. Kwanza nijifunze na nijue kwamba kuna nini kinafanyika. Najua najifunza kwa ajili ya faida yangu na faida ya jamii nzima ninapokuwa ninafundisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza nicho napenda kujifunza, lakini pia wanapenda kuwa hapo ninapojifunza pia na kuwa baraka katika kikao hicho. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huwa nakwenda kule, najua siwezi toka kule bila kukunywa murusiki ama kunywa ile maziwa ile. Na hiyo bwana mwalimu leo alikuwa ananiambia hapa catechist, akaniambia Father, twende kwanza kwenye misa alafu tuje kunywa maziwa baadaye. Nikamwambia usitake kuniingiza box nikakosa maziwa, tumalize maziwa hapa hapa ndio twende kwenye misa. Nikipiga maziwa yangu pale murusiki, nikataka kuongeza lakini nikasema labda maziwa labda hayatoshi, labda nitaka niongeze kikombe cha pili na cha tatu. Kwa hiyo huwa na target hiyo. Lakini kitu kingine huwa najua hapa nikiingia kule nikitoka nitatoka tu na zawadi. Na zaidi sana, yani kama katika mkutano ule mimi ndio huwa napataga zawadi nyingi kuliko wengine, kwa sababu familia ya Phyllis walipokuja kutoa zawadi kwa familia ya George wakanipetea na mimi zawadi. Na familia ya George walipotoa zawadi upande huu na mimi nikapata. Kwa hiyo nikapata double kuliko wengine wote waliokuwa hapa. Wengine wote wamepata moja moja, mimi nimepata mbili kwa mara moja. Nipigieni makofi zaidi. Kwa hiyo nimesema haya, lengo langu ni kusema tu asante. Nimeshukuru kwa ajili ya zawadi ambazo mmenipatia, ya zawadi ya mafundisho mazuri nimejifunza, lakini ya vile vitu ambavyo ni ishara ya upendo wenu kwangu. Nasema asante sana, nami nitakuwa nawaombea kila ninapokuwa natumia zawadi hizo. Nitaomba mniruhusu, napendaga kukaa kwenye sherehe hivi. Wengine wanaonijua hapa wanajua huwa siondokagi sherehe mapema, lakini ninalazimika kutoka mapema kwa sababu kuna misa ingine kule Osorongai. Nilikuwa natarajia kwamba nitamaliza hapa misa saa 6, sababu paroko aliniambia misa itaanza saa 5 hapo. Kwa hiyo nilitegemea saa 6 nitamaliza niwahi misa nyingine kule, lakini naona muda umekwisha pita. Lakini basi sio mbaya, nitawakuta tu kule wakinisubiri na nitaendelea na misa. Kwa hiyo nitaomba sana muweze kuniruhusu niende baada ya baraka na tutaendelea kuwa pamoja. Mimi kwa majina naitwa Father Patrick Mgumba na padri missionari. Sisi wa misionari huwa tunatumwa kufanya kazi mbali na nyumbani. Sisi ni Wasalvatoriani. Na mimi natokea Tanzania. Tanzania upande wa nyanda za juu kusini ama Southern Highlands kwa kizungu. Natokea mkoa mmoja wanaita Iringa. Iringa nafikiri wale wazee wa zamani wanajua, walisoma kuhusiana na Iringa, na watu wa Iringa kule wanaitwa Wahehe. Wazee wa zamani walisoma kuhusu Hehe Rebellion. Sisi Wahehe pia tuko na kiburi, tuna visirani, ni very rebellious community, yani tunapenda penda fujo fujo kidogo. Na ukikuja huko Tanzania huwa nawaambiaga wengi, ukikuja Tanzania kama hukumbuki Wahehe unauliza tu na unasema natafuta wale watu wanakulaga kulaga mbwa wale. Sisi Iringa ni maarufu sana katika ulaji wa mbwa. Na nilifurahi wakati naingia hapa, kuna mbwa alikuwa na kielele anakatiza pale, anapita pita.
Alikuwa anakatiza katiza pale, nikasema huyu mbwa anijui mimi huyu, wewe wacha tu akaekae hapa. Kwa hiyo bila shaka next time nikija kutembelea familia ya George na Phyllis huko nyumbani mtanichinjia kambwa kadogo hivi ama namna gani? Sawa sawa, basi asanteni, nawatakia sherehe njema. Tufurahi kwa ajili ya kuwatakia baraka familia hizi mbili. Na sasa hata mimi mwenyewe mara moja nikapokea ujumbe wa simu, mme wangu, mbona hawa watoto hujatumia school fees? Mzee wangu vipi baby nani? Na mimi ni padri sijaoa, lakini message imeingia. Siku hizi smartphone, yani hata ikiguswa tu na ikaguswa tu na ikaguswa tu na nani na handkerchief, ikiguswa tu tayari imeisha send. Issues za wrong number, kupeleka message, kupeleka pesa kwenye wrong number sasa hivi it's very common. Lakini hata kama ni wrong number, wewe mama ukishika simu ya mwanao, hata kama hii message ilikosewa, huwezi amini. Utasema moja kwa moja hapa mimi ninazungukwa. Sasa solution, tuachane na haya masimu simu. Acha baba akae na simu yake, acha mama akae na simu yake. Mnaonaga ile clip? Kuna ile clip ambayo baba anaoga, yuko bathroom na mara simu ikaita, akatoka mbio. Akatoka mbio na akaslide akaanguka chini. Ni kwa nini? Maneno ya trust. Anajua kwamba bibi mke wangu atachukua hiyo simu, lakini kama hakuna tabia ya kuchukuliana simu, hakuna mtu atakayekuwa anaogopa namna hiyo. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, katika misa hii tukijua challenges za maisha yetu ya familia, tunamwomba Mungu.